Gift. Gift. Gift, amka basi tafadhali. Amka. We Gift. Mama. Mama amka. Yes. Yapata mara moja tu nisaidie mimi mwanao. Nipo katika matatizo mama. Mama. Mama.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa. Kila kitu muda, sio ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukaziba paa. Kila kitu muda, sio ukikosea.
Hello?
Pole sana kwa kesi ya mauaji ambayo inakwenda kukukabili. Nina video zako hapa na picha wakati unamkaba huyo dada.
Wewe nani?
So make sure kabla jua halijazama umenitafuta.
Hello? Hello? Hello?
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi, nimeshindwa kujua kwangu chanya na hasi. Duniani ukipoteza muda umepotea haswa. Kila kitu muda, sio ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukaziba paa. Kila kitu muda, sio ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no.
Mtoto. Vipi chakula unakionaje?
Chakula kitamu sana. Amepika nani?
Nimepika mimi.
Unajua sana kupika Juliet.
Haya. Asante.
Nikajua umepika shemeji.
Hapana, nimepika mimi.
Okay. Poa.
Haya, nakula. Hivi unajua Matutu, mimi nimetoka nyumbani kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu kivipi? Sijaelewa.
Nimeona uko mbali peke yako. Maana wifi yupo na kaka. Kwa naomba nije mimi tu tunapiga test mbili tatu ili sio bwana.
Asante sana Juliet. Yaani kiukweli umekuwa mwema sana kwangu. Unakuwa mfariji mkubwa, yaani haupendi kuona nimekaa mpweke. Nashukuru sana.
Usijali. Ila pia nilikuwa nataka niende dukani nikachukue vinywaji. Kwa hiyo sijajua natumia vinywaji gani.
Mimi nadhani hapa ni kinywaji chochote ambacho utatumia.
Kwa chochote nitakachonunua mimi nitakipenda.
Sasa mimi si marafiki jamani. Kwa utakachokitumia wewe, utakachokipenda na mimi pia nitatumia hicho hicho.
Basi ngoja mimi nikachukue kwanza afu tutarudi tuje tule wote.
Sawa, ila usichelewe sasa.
Sawa, nakuja sasa hivi tuje tule.
Basi mimi nakusubiri mpaka urudi.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana kasi.
Shem, nakuomba ndani mara moja.
Sawa Shem, lakini mbona uko kwenye hali hiyo?
Nipate ndani.
Kasi. Duniani ukipoteza muda na wewe umepotea haswa.
Kila kitu muda, she ukikosea maafa. Waweza kuona buruda mwanzoni, mbele ukazima paa. Kila kitu muda, she ukikosea maafa. No, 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 no. No, no time. No time. No, no, muda, muda, muda. No, no time. No.
Shemeji.
Muda umenikosesha vitu vingi,
Shida gani mwanangu? Yaani mbona tu umenikuta pale nje, unaniita ndani alafu bado naona sura yako ina machozi na nini? Kuna shida gani shemeji?
Muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. Muda, muda, muda.
Vipi, mbona hivyo?
Yaani
Kuna nini?
Eh?
Wifi? Wifi vipi, kwani kuna shida gani? Wifi, kuna nini kwani mbona hivi?
Shemeji Matutu anataka kunibaka.
Nitakufanyaje?
Anataka kunibaka.
Lakini sijafanikiwa.
No, no time. No time. No, muda, muda, muda. No, no time. No, no, no time. Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da muda
Vipi Juliet? Vipi ndani?
Matutu, ina maana ulikuwa unataka kumbaka wifi yangu?
Kumbaka? Juliet hapana, yani kiukweli sio nikwambiaje.
Kumbe ndo tabia yako eh. Na akija kaka namwambia.
Juliet. Juliet.
Muda umenikosesha vitu vingi, muda umenikosesha furaha, umenikosesha watu kwa sababu ya msaa, umenikosesha taswira ya usoni da muda wewe, kwani wapi unakaa? No, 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 no. No, no time. No time. No, no, muda, muda, muda. No, no.
Tasha, vipi mwanangu? Tushafika, ni hapo tu. Twende.
Hapana mama, lakini naona kama nafsi yangu ina sita hivi.
Kivipi?
Unajua mama ameniambia kwamba Aidan ameoa eh? Kumbuka yule ni mume wa mtu. Huoni kama tunachoenda kukifanya sio sawa?
Jamani, yaani mwanangu umetoka Arusha, umekuja hapa kwa lengo moja, unaanza kukata tamaa. Sawa, Aidan ameoa, lakini si nishakwambia matatizo ya ndoa yake, na nimeshakwambia lengo la wewe kuja hapa ni lipi. Kwa nini unaanza kunibadilikia sasa eh?
Hapana mama, lakini naona kama nafsi yangu ina sita.
Sasa unapata hofu ya nini? Aidan ni mwanangu mimi, na haya nayoyafanya nayafanya nikiwa na akili zangu timamu. Sitaki kumwona kijana wangu mimi anapoteza muda kwa yule mbwa ambaye hana faida yoyote. Ndoa miaka 5 haina majibu ya aina yoyote, hakuna mimba ya kuingia wala ya kutoka. Unataka Aidan azeeke akiwa hana watoto?
Unajua mama ameniambia kwamba Aidan ameoa eh?
Mwanangu, unanikatisha tamaa.
Tena unanivunja nguvu. Tegemeo langu kubwa ni kwako wewe. Leo hii mwanangu unaanza kunibadilikia. Nimesha kutoa hofu. Aida ni mimi ni mamake, hawezi kukufanya wewe kitu chochote. Sasa kama unaamua kughairi, haya basi naomba nikutume hii kazi. Ukaifanye ipasavyo nikulipe. Ama kaifanye kwa mapenzi uwe mke wa Aida. Chagua hayo mawili.
Hapana mama, mimi nitaifanya kwa mapenzi yangu yote kwa sababu nampenda Aida.
Au umeacha ndoa Arusha?
Hapana mama.
Niambie mwanangu kama umeolewa.
Hapana mama, wala mimi sipo kwenye ndoa na sina mpenzi mwingine yoyote toka Aida alivyonikataa mimi. Sijawahi kuingia kwenye mahusiano.
Sasa ulikuwa una sita sita nini sasa? Nataka nikushangae. Eh? Unaambiwa yala nafsi yako. Yaani tonge liko mdomoni kabisa, unataka kulitema chini liingie michanga. Wewe unamuonea huruma yule ndugu yako? Umezaliwa naye? Eh? Hata kama akiwa na zile mali atakupa urithi. Hebu acha ujinga wewe. Twende.
Nimeshindwa kwenda na muda, nimeshindwa kwenda na wakati, nimeshindwa kujua pale kule uko wapi. Mawazo yangu yamechuja, yamenizidi sana
Binamu, mbona kama una furaha au bado unawaza yale maneno nakwambia siku ile? Achana nayo bwana, alishapitaga hayo. Undugu wetu unaendelea pale pale, sawa?
Sawa binamu, ila mimi kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kwa mfano kama una mke wako mmekaa zaidi ya miaka 5 hamjapata mtoto, hivyo kwa upande wako utalichukuliaje?
Kwa mimi nitasubiri tu, kwa sababu hata mtoto mwenyewe anatoa Mungu. Si hatuna uwezo wa kumpa mtu mtoto, ni kama miujiza tu waga inatokea, yeye ndo upanga. Mimi si ndo ushauri wangu kwako.
Vizuri na asante. Alafu si ulisema kwamba unahitaji mke wa kuoa?
Ya, kwani unataka nikuoe tena au sio una mtu wewe?
Achana na mimi bwana. Pale nyumbani kwangu kumekuja mgeni sisi, mashallah. Fanya uje, nadhani mtaendana.
Ah, sawa, itabidi nisogee bwana.
Poa, jitahidi uje.
Sawa, nitakuja.
Karibuni mama.
Hapa ni kwa mwanangu, sihitaji kuniambia karibu. Sijaja kwa mtu baki mimi. Aida ni yupo?
Hapana mama, yupo amesafiri.
Sawa, hapajaribika kitu. Mgeni wa Aida ni huyo hapa. Unamuona? Nimekuja kumwacha hapa. Sitaki nisikie umembuguzi kwa kitu chochote kile. Nataka anywe, ale, apatiwe sehemu ya kulala nzuri mpaka Aida ni atakaporudi atamkuta. Sawa?
Nakuelewa mama.
Kingine. Sasa sikiliza. Huyu ni mgeni wa Aidan. Sitaki umbuguze kwa kitu chochote. Nahitaji umpe mahitaji yote ikiwepo chakula, kinywaji, maji. Sijui unanielewa? Na sehemu ya kulala nzuri. Tasha.
Abe mama.
Endapo atakusumbua kwa lolote, simu moja tu nipigie. Mimi mziki naweza kuucheza mwenyewe bila kualika mtu yoyote. Sijui unanielewa?
Sawa mama.
Usijali kuhusu hilo mama. Mtu mwenyewe anaonekana kama hatuwezi kunibook. Mpole tu.
Haya, twende ukanionyeshe chumba cha mgeni nikikague kabla sijaondoka. Changamsha miguu bwana.